Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe kwa ajili ya kipindi. Baba yetu na Mungu mtakatifu, asante kwa neema yako. Tunapoanza programu hii, tunaomba uwe nasi, kila mmoja mpatie uelewa wa kimbingu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kwa wale ambao leo ni mara ya kwanza tunawakaribisha. Tumekuwa na vipindi vya masuala ya familia, lakini katika mambo muhimu ambayo tumeangalia ni namna ya kuboresha familia zetu. Na tulianza na vijana, tukaja mpaka kwenye ndoa. Niwakumbushe machache muhimu. Jambo la kwanza, ili uweze kuwa na ndoa yenye amani na furaha, lazima ninyi wawili mdhamirie kuitengeneza. Haleluya. Ukiona vyaelea, hakuna mtu ambaye ilitokea tu. Kwa hiyo usije ukaona watu fulani wako vizuri ukasema inatokea, haikushuka kutoka mbinguni, walidhamiria kutengeneza. Sasa leo tunaangalia mambo ya kuzingatia. Na katika mambo ya kuzingatia, jambo la kwanza tulisema kwamba matatizo yote katika ndoa yana vyanzo viwili au sura mbili, yanayoondolewa na ya kurekebishwa. Ni vitu viwili tofauti. Kuna kitu cha kuondoa hakina mjadala, lakini kuna vitu vya kurekebisha. Cha kurekebisha ni kipi? Tulisema cha kurekebisha ni kile ambacho ni hulka ya mtu, ni maumbile yake, ndivyo alivyoumbwa. Kuna tabia ziko tofauti, kuna makundi kadhaa tuliangalia kama nakumbuka. Kuna choleric, sanguine, phlegmatic, melancholy. Huwezi kumbadilisha mtu kutoka melancholy awe phlegmatic, labda kama wewe uwe Mungu, lakini kwa sababu ni maumbile yake. Kwa hiyo kuna vitu inakubidi we mwenyewe hapo kwenye ndoa yako useme hiki inabidi nikikubali kama kilivyo. Kwa lugha rahisi ni hivi, mtu ambaye ana hulka ya unyamazifu ni mnyamazifu tu, muongeaji ni muongeaji tu. Kwa hiyo kama unatafuta kupiga naye story na wakwako hayuko hivyo, kubali hivyo ndivyo alivyo. Lakini vya kurekebisha ni tabia mbaya, dhambi, unyanyasaji, mambo yasiyofaa. Hayo hayana mjadala. Wewe kubali kubadilika, hiyo ndio solution. Sikiliza hili. Vitu vya kurekebisha ukiona ni kigumu sana, mkimbilie Yesu. Siku ya kesho tutakuwa na kipindi maalum cha maombi kwa ajili ya familia. Mambo yakishindikana, hakuna awezaye kubadilisha ila Yesu anaweza. Kuna migogoro mingine vyanzo vyake ni vya kiroho. Sasa ikiwa chanzo ni cha kiroho, huwezi we mwenyewe kukishughulikia. Nikimbie kidogo, asilimia 69 ya migogoro ya ndoa inaangukia kwenye ile migogoro ya kihulka, ambayo mwenzako ana hulka fulani ambayo wewe huijui. Utakapoanza kuijua na kuanza kuishi kulingana na jinsi alivyo, amani inapatikana. Kwa hiyo iko hivi, tukubaliane wale vijana ambao mnafikiria kuingia kwenye ndoa na wale ambao wameingia hivi karibuni, iko hivi. Ukishaingia kwenye ndoa ni kujitoa mhanga, ni sacrifice. Shike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Ni sacrifice. Kwa hiyo usije ukafika pale na vitu vyako ukasema lazima mimi ni hivi. Hakuna. Ni sacrifice. Ukifika pale kuna vitu inabidi uviachie ili mambo yaende. Haleluya. Upendo wa ndoa na upendo wa uchumba ni aina mbili za upendo, hazifanani. Mmoja ni mhemko, mwingine ni hekima. Kwa usije ukavichanganya kabisa. Maana mhemko mnaweza mkachati mpaka saa 8 ya usiku wala usingizi hauji. Maana mnaongozwa na homoni. Ndio inaongoza hapo. Lakini ule upendo wa kwenye ndoa ni hekima. Maana ya huvumilia yote, huamini yote. Sasa ili uwe nao, Yesu Kristo ndiye akusaidie. Moja ya dalili ya kutambua kwamba migogoro hii ni ile ya kihulka, mtajikuta mnagombania kitu kile kile kwa wakati mrefu. Niliwapa mfano kwamba kuna bwana mmoja mke wake ni choleric, choleric kabisa, lakini mwanamume ni sanguine, alafu mwanaume ni mzee wa kanisa.
Sanguine yule wa asilimia karibia 80, ukimpa kuongea hata umwekee timer hapo ataendelea. Kwa hiyo mkewe, kwa sababu yeye ni choleric, akamwambia mume wake, umepewa uongozi kanisani, sina mgogoro, ila wakati ukihubiri mimi nitakuwa nakaa mbele, nikikuona umepitiliza nitakufanyia hivi, nikifanya hivi ujue kwamba umeboa watu. Na tangu huyu bwana akubali, yule jamaa amekuwa mtu mwenye spichi nzuri za kuvutia, ila ukimuita aje afanye effort kwako, lazima yule mama akae pale mbele pale, ataongea, ataongea, anaelewa, wana signal zao kwamba muda umeisha, itapigwa jicho hili, umetoka nje ya point, linapigwa la kushoto. Kwa hiyo akiona hivyo anajua nimetoka nje ya point, anarudisha watu, jamani, point ilikuwa inasema hivi. Hapo ndipo umebalansisha karama. Wanandoa wenye furaha waliulizwa endapo hawana tofauti kabisa, walisema zipo, ila wamejua zipi za kurekebisha na zipi za kuondoa. Sasa changamoto tulionayo sasa hivi ya kizazi kilichozaliwa kuanzia miaka ya 96 kwenda mbele, wana changamoto ifuatayo. Wamezaliwa wakati ambapo dunia imerahisishiwa mambo. Kwa hiyo nao wanataka vitu rahisi. Kwa hiyo akiingia kwenye ndoa anataka wapatane ndani ya muda mfupi, migogoro isitokee, waishi kwa amani. Kwa hiyo akiona mgogoro kidogo sema tunaachana. Kwa nini mnaachana? Sema anakoroma sana usiku. Sema, hiyo ndio sababu. Mbona haina maana hiyo kabisa? Kwa nini wameathirika? Wanasema wamezaliwa wakati wa kompyuta. Kwa hiyo mahesabu anatumia kalkuleta. Hawezi tena. Yani hata hapa kando ya kina Dr. Mbwambo hapa au wengine hawa, ikatokea tu hapa niseme 2 mara 3 jumlisha 4 gawanya kwa 10. Mtu anafungua kalkuleta. Vichwa vimeshaharibika. Sasa kila kitu mpaka ndoa anaingiza kwenye nini? Kalkuleta. Kwa wazazi wanakazana. Mbona mnagombana? Sema tumeshindwana. Mmeshindwana nini? Mmoja alikuja amepanda mpaka juu, akasema mchungaji, mimi naondoka. Ni mwanadada. Nikamwambia sikiliza, unaondoka unaenda wapi? Kwetu. Nikamwambia rudi kwa mama yako ukamuuliza alifanyaje mpaka mkazaliwa. Baba yako sio kwamba alikuwa mtakatifu sana, ila mama alijua kuvumilia. Haleluya. Huo ndio ukweli wenyewe. Sasa wanaume leo niliona kwamba nisije nikamaliza bila kugusa hii kwa ajili ya wanaume. Kwa hiyo ikiwezekana wanawake ambao mko hapa mnasikiliza, mnaweza mkaendelea kusoma Biblia wakati huo mkisubiria somo la jioni. Kati ya kundi ambalo limesahulika sana katika afya ya akili, mahusiano ni wanaume. Na ukiangalia hata katika jamii kwa ujumla, wanaowezeshwa ni wanawake. Uongo kweli? Wanaume wamesahaulika kabisa. Mpaka siku hizi kuna siku ya wanaume, ya baba, sijui wanaita ni Father's Day, kitu kama, lakini haina nguvu sana, ila siku ya mama ina nguvu kubwa sana. Sasa kuna kampeni pia tunaianzisha sasa hivi, msije mkashangaa ikija, muokoe kijana wa kiume, kwa sababu naye amesahaulika sana. Kwa hiyo tuna hatari baada ya muda fulani kuzalisha kundi la wanaume ambao bado ni wavulana, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimesahaulika. Tuiache hiyo kama ilivyo. Njoo kwa watu wazima. Ukiangalia pia kundi kubwa la wanaume watu wazima, kuna vitu vinawapata katika maisha lakini hawajui kwamba wafanyeje. Sasa sikiliza hii. Mwanamume, zingatia haya kwa ajili ya afya yako. Kama ulikuwa hujui na wewe una haya, lazima yakupate. Namba 1, chunga msongo uliopitiliza, unaua kabla ya wakati. Niliwaambia nikiwa hapa juzi ya kwamba takwimu inaonyesha asilimia kubwa ya watu ambao wanapata kiharusi wanaume wanaongoza. Ni kwa nini? Ana jambo lake moyoni, na tulishaambiwa hakuna kulia, mwanaume kulia ni aibu, wakati kulia ni dawa. Ndio unakuta hata kwenye msiba mwanaume akishikwa na machozi sana, anachukua koti lake, angalau anafanya nini? Anaficha au anaingia mahali, kwa sababu aliambiwa kulia ni nini? Ni aibu, haiwezekani mwanaume kulia, lakini kulia ni dawa. Ni Japani na India wana klabu za kulia.
Yaani ukifika hapo hujawahi kulia, wanakwambia lipia, ingia hapo. Kuna watu wako hapo wanaendesha hiyo therapy, utalia tu. Jambo la pili ambalo linamaliza sana wanaume kwa habari ya msongo, hatuna tabia ya kushirikisha matatizo yetu, tunapambana wenyewe. Unajisikia ni aibu kusema kwamba nimekwama mahali fulani, nahitaji msaada. Unaona kama vile umejishusha hadhi. Lakini sikizeni niwaambieni, kama kuna sehemu nzuri ya kuondoa msongo wako ni kwa mkeo. Ndio sehemu ya kufika, elezea mizigo yako yote hapo. Lakini kama imekushinda, tafuta rafiki ambao unasema huyu ninamwamini, ijapokuwa, sikiliza, japokuwa ya kwangu, usimwamini binadamu kwa 100%. Rafiki wa kuaminiwa kuliko wote ni Yesu Kristo. Nawaambia ndugu zangu, mambo yakikuzidi, jifungie chumbani kwako, piga magoti, ona kama vile Yesu yuko mbele yako, msimulie. Haleluya. Ongea naye. Msongo uliopitiliza ni hatari. Jang Desai anasema hivi, ni daktari huyu, anasema homoni za ukuaji kwa mwanaume hupungua polepole baada ya umri wa miaka 20. Kufikia umri wa miaka 40, wanaume wengi huhifadhi nusu tu ya homoni zao za ukuaji, na kufikia umri wa miaka 80 kwa kawaida anabakiza 5% tu. Hujanielewa? Vile vichocheo vya ukuaji vya mwanamume, wanaume tupungiane mkono. Ukifika tu miaka 20 vinaanza kudrop. Ukifika miaka 40 ndio vinakimbia. Ukifika miaka 80 umetunza 5%. Mungu ni mwaminifu sana. Maana mzee wa miaka 80 hatatarajia azalishe mtoto. Kwa hiyo ndio maana inashushwa mpaka 5 ndio zinabakia peke yake. Na ni mara chache kusikia mwanamume anakwenda hospitali kupima hormone balance. Wanawake ndio kaangalie homoni zako. Wanaume wanasema sisi huwa hatuna hiyo shida. Lakini ni kweli ipo. Sikiliza yafuatayo na kugusia machache, mengine atakusaidia uende kufanya utafiti wa kutosha. Namba 1, kuna kichocheo cha kiume kinaitwa testosterone. Ni muhimu sana, ni huyu ndiye mfalme. Huyu ndiye anafanya wewe uitwe baba. Ukiona vile vibeberu, wale wafugaji ndio wanaonielewa. Kibeberu kuna umri kikifika kinapiga kelele sana, ile homoni ndio inazalishwa kwa wingi wakati huo. Lakini umri huu ukifika tu inaanza kuporomoka taratibu taratibu taratibu. Na tumedanganywa vya kutosha. Kama palivyo na Bushloya, kuna Dr. Bushi, sijui ni Bushi doctor. Yaani wale madaktari wa mitaani taani wale, anakuambia wewe ukisikia hivi tafuna hii, ukisikia hii unadhuru mwili wako, nenda kwa daktari aliyehalalishwa. Haleluya. Chunga testosterone yako ikae vizuri kabisa. Estrogen ni homoni muhimu ya kike, lakini pia tunayo. Ndio maana yani tungeliachiwa sisi tusiwe na hiyo homoni ya kike tukabaki na hii moja tu, tungekuwa mababe kama simba. Lakini hiyo nayo inakuwepo, ina regulate tabia. Kwa hiyo unajikuta kuna saa naweka huruma kana kushika kama mama, lakini ikizidi tu yule mwingine anashuka, yule mwingine akishuka, kuna hulka ya kiume inaanza kupotea. Lakini kuna kemikali muhimu inaitwa nitric oxide ambayo inahusika na mtiririko wa damu, ni muhimu sana. Ndiyo sababu wote wanaume wote, mazoezi au kazi ambazo zinachangamsha mwili wako si swala la mjadala. Fanya, tembea dakika 20 angalau, dakika 30 tembea. Kama unaweza kufanya mazoezi mazito angalau kidogo ya kunyanyua vitu, kupiga push up, fanya hivyo. Unaweza kwenda kulima, nenda kalime, ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Haleluya. Sasa wakati mwingine ile stress ambayo mtu anakuwa nayo inasababisha cortisol hormone inakuwa juu. Inapokuwa juu, testosterone nayo inashuka chini. Inaposhuka chini, unajikuta mambo hayako sawa sawa. Ukiona mambo hayako sawa sawa, usijidai wewe ni daktari, nenda kamuone daktari, atakuelekeza vizuri. Mshirikishe Mungu katika changamoto yako. Haleluya. Mshirikishe Mungu. Lakini sikia hii, lishe mbaya Na kukaa sana, lishe mbaya na kukaa sana. Tunaposema kukaa sana tunamaanisha nini? Kukaa kwa muda mrefu madhara yake ni sawa na mtu anayevuta sigara. Kama umenielewa nipungie mkono. Narudia, hatujaumbwa kukaa sana, tumeumbwa kufanya kazi. Kama wewe ni mtu ambaye umekaa tu, nafikiri ndio dili, unajimaliza. Wale mnaofanya kazi ofisini, jiwekee utaratibu, angalau baada ya lisali moja, nyanyuka, zunguka pale. Zunguka tu, zunguka, inatosha. Katika mazoezi ambayo mimi nayapenda kuliko yote, ikikupendeza na wewe fuata. Namba moja ni kutembea. Ila nikiwa Upareni sifundishi kitu. Sasa unamwambia Mpare atembee aende wapi? Shambani anaenda huko na anapanda na madebe mawili ya mahindi, alafu namwambia Mpare fanya mazoezi. Ya nini? Lishe mbovu. Watu wanakula ovyo, chipsi, vitu rahisi rahisi hivyo, wanasema vyakula vya haraka. Lakini kula kulingana na aina ya kazi unayofanya. Wewe ni wa kompyuta, unakula milo mitatu. Kazi yako ni ya kompyuta, milo mitatu ya nguvu. Usiku nasema siwezi kulala hivi hivi, nitahesabu. Hakuna. Na ndugu zangu wa Afrika mlioko hapa, sikilizeni, hii ni ya kwetu. Turudi katika lishe ya babu zetu. Dr. Mark Hyman aliulizwa swali hili, nipenda majibu yake vizuri sana. Alikuwa daktari wa Bill Clinton. Akaambiwa, "Dokta, ni lishe gani ambayo unasema hii mtu ale?" Anasema ile ambayo babu wa babu yako akifufuka anakifahamu chakula. Simple. Lakini angalia kizazi cha leo, pizza. Babu yangu mimi akifuka leo ambie kuna pizza. Kwa nini tusikumbwe na hayo? Usile madawa bila kujua chanzo cha tatizo. Ngoja nitumie lugha rahisi. Asilimia kubwa ya watu ambao mnasikia wamefia kwenye nyumba za wageni wakati sio wageni, asilimia kubwa walikutwa na hizo dawa mfukoni. Nenda kwa daktari. Viagra inaweza kuleta hata kifo. Madaktari wako hapo wanaisikia vizuri kabisa. Acha, usijitie we ni daktari. Wavutaji wa sigara, acha sigara kabisa, haina mjadala. Inachakaza na kufanya mishipa isinyae. Acha. Dhibiti magonjwa yafuatayo. Namba moja, shinikizo la damu la juu au la chini. Tuna ile tabia mpaka mtu uumwe ndipo unaenda hospitali. Ife kwa jina la Yesu. Nenda kafanye check up. Haya magonjwa yanamaliza idadi kubwa ya watu leo, na wanaume wengi wanamalizwa na magonjwa haya. Nenda, sio lazima usiku kwamba unaumwa. Nenda mwambie dokta, nipime shinikizo la damu, aangalie vizuri presha yako ikoje. Alafu cha pili ambacho ni muhimu sana, pima kisukari. Nenda kapime kisukari tu, jiridhishe kwamba uko sawa. Niichokoze hii kidogo katika lugha ya kwetu tu ambayo tuelewane vizuri kabisa. Ugonjwa wa kisukari unaongoza sasa hivi kwa kumaliza watu walio wengi, mmenielewa vizuri sana. Na kuna kisukari ambacho unaumwa kabisa, lakini kuna mtahiniwa wa kisukari wanaita pre-diabetic, haumwi, na ukienda kupima unaambiwa kwamba uko sawa sawa kabisa, lakini kuna viashiria vya awali. Achana na vyakula vinavyotibua sukari. Sukari yenyewe achana nayo. Yaani kuna mtu siku ikipita hajapata soda, anakwambia najisikia kabisa hapa kuna kitu kanawasha hapa. Sasa kama umezidiwa kabisa hapa, kuna kitu kanawasha hapa, nenda ukale chungwa, habari imeisha. Tezi dume.
Ukishafika miaka 40 hakuna mjadala, nenda kapime mara kwa mara, usisubirie mpaka uumwe. Na ukiangalia asilimia kubwa waliougua tezi dume na wakapoteza maisha yao kwa sababu ya tezi dume walichelewa kwenda hospitali. Lakini angalia asilimia kubwa waliowahi kwenda hospitali walitibiwa na wakawa vizuri. Sasa ule uoga kwenda kukaguliwa, nenda ukapimwe. Haleluya. Japokuwa babu yako hakuugua haya magonjwa kwa sababu alikuwa anakula vizuri. Leo hii changamoto ya lishe ndio imekuwa kubwa sana. Kipimo cha afya ya ndoa yako ni kipi ambacho ukipima tu unaweza kusema hapa naelekea pabaya au naelekea pazuri? Namba moja, je, wewe na mwenzi wako mna malengo sawa ya mambo ya mbele? Mkiona mnapishana, huyu anasema tujenge nyumba, huyu anasema tununue mbuzi, mnagombana hapo. Kuna hadithi moja niliwahi kupewa, ni hadithi, nikisema hadithi ni hadithi. Wanandoa wawili wamegombana kweli kweli, watu wakaja kuwasaidia. Mnagombania nini? Nasema huyu ananilazimisha mimi nifagie kinyesi cha mbuzi. Ha? Kwa nini? Nasema mimi nimemwambia lazima afagie kwa sababu mimi nimempeleka mbuzi kuchunga. Sasa si mnagawana majukumu? Anasema nimegoma. Mzee mmoja akasema lakini huyo mbuzi yuko wapi? Akasema tuna mpango wa kununua. Yaani hiyo ndio mnayogombania? Wanandoa sikilizeni. Ukikuta malengo yanapishana, kaeni chini mwanze kushughulikia ndoa yenu. Haleluya. Namba mbili, je, tunaheshimiana na kuthaminiana kwa jinsi tulivyo? Pamoja na kwamba mmetangaziwa ni mwili mmoja, lakini nafsi mbili tofauti. Kila mmoja na mitazamo ya kwake. Na inafikia hatua mnaheshimiana kimtazamo kabisa kwamba bwana, mimi mpaka wangu mwisho ni huu. Je, mnaheshimiana? Mfano, mimi napenda documentary sana. Kama nina urahibu ni wa documentary. Lakini ukaniambia tukae hapo tuangalie mpira, siwezi. Ukiniambia tuangalie tamthilia, siwezi. Mke wangu yeye kwambia tuangalie kwaya, safi kabisa, ataangalia kwaya. Mimi kwaya nitaangalia wimbo wa kwanza, wa pili, natamani kuona tafiti. Angalau nikute mtu anaelezea kinanda kilipigwa hivi. Kwa hiyo kuna saa yangu ikifika naangalia dokumentari zangu, wananiheshimu na mipaka yangu. Kila mmoja anakaa kwake, angalia dokumentari zako. Nina staili yangu mimi ya ulaji ambayo haibadilishi popote nilipo, haibadiliki. Niko nyumbani, niko ugenini, ni hivyo hivyo. Na yeye anajua nikisema sili, hawezi kubembeleza, oh kula tu, kula tu, hakuna. Heshimianeni mipaka yenu. Je, tuna nia moja kuboresha ndoa yetu? Kaeni chini, angalia ndoa yenu, hivi tunavyoenda hivi ndivyo inavyotakiwa kweli? Wote wawili mkubali kurekebisha ndoa yenu. Mkikuta mmoja ana nia kurekebisha, mwingine anakuambia kama unamwaga mboga mimi namwaga ugali, funga na kuomba. Hali ni mbaya. Je, ninajisikia kufaidika na mambo fulani toka kwa mwenzangu au unajisikia unapata hasara? Yaani ile mkiwa pamoja unajisikia kufaidika au unaona kuna hasara? Ukiona unajisikia hasara katika ndoa yako, kaeni chini mrekebishe mambo. Hiyo ni dalili mbaya. Namba 5. Je, kila mmoja anaheshimu mipaka salama ya mwenzake? Ukiona hakuna heshima ya mipaka ni dalili mbaya. Tuna mijadala yenye afya kwenye ndoa yetu au ni kugombana kila mara? Yaani kila mkaa kujadili mnagombana. Ukikuta mpo kwenye ndoa kila mkijadili ni ugomvi, hiyo ni dalili ya hatari. Kaeni chini mrekebishe mambo. Inatakiwa mkikaa mnajadili mambo yenu, kama kuna kutofautiana ni kudogo kimawazo, mnafikia hitimisho, mambo yanasonga mbele. Ila mkianza mnajua leo lazima tuishie kugombana, hiyo ni dalili mbaya sana. Imefikia kiwango baadhi ya wanandoa hawataki mjadala, anasema nikianza mjadala tutagombana. Hiyo ni dalili mbaya. Je, tunapeana moyo katika kazi na kutimiza malengo ya maisha? Mfano wake ni huu. Kuna mtu ambaye kila kitu mwenzake anachofanya anakosoa. Yaani mwanaume akisema sasa nataka nianze biashara ya kuuza nyanya, mama anasema haya, kuuza nyanya. Sema haya, utoboi.
Mama anasema na mimi nataka nikauze mitumba, sijui kama wewe huyo mwanaume anamwambia wewe kabisa huyo, nilishakuambia kichwa cha biashara huna. Hapana. Lakini je, unajisikia amani kurudi nyumbani? Au ukiwa umesafiri unasema hey, bora masaa ya nyumbani yakifika unaangalia sasa hivi ni saa ngapi? Saa 2. Ngoja nivute vute ifike saa 7, nikifika amelala. Ukijisikia huna amani kurudi nyumbani kwako, unajisikia kukaa mbali, kaeni chini muiangalie ndoa yenu, ni dalili ya hatari. Tusimame tuombe. Baba yetu uliyeumba ndoa, haikutengenezwa na mtu, ulikusudia iwe sehemu ya furaha na amani. Adui ameingiza migogoro tofauti na ulivyotaka, lakini kupitia masomo haya na njia ya Roho Mtakatifu unarejesha amani katika ndoa. Kila mmoja ambaye ana changamoto mpatie hekima na maarifa, lakini ukalete amani katika familia hiyo kwa utukufu wako. Asante kwa kuwa umesikia. Asante kwa kuwa utaleta amani na furaha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.